Uchambuzi wa magazeti na swala nyeti, jukwaa la mijadala ya kina, burudani bomba, kila siku ya wiki ndani ya Pwani FM. Dalila Athman kwenye kipindi Uchambuzi wa magazeti na swala nyeti. Makinika.
Alright, dakika ni 42 imegonga baada ya saa 2 za asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Msikilizaji, karibu tena katika awamu hii ya mwisho kabisa, uchambuzi wa magazeti na swala nyeti. Leo ni Wednesday, kama kawaida ni swala nyeti, na kwenye swala nyeti msikilizaji, leo hii taweza kuzungumza naye gavana wa Machakos Daktari Alfred Mutua, yupo kwenye laini sasa hivi. Kwa hivyo tutaweza kuanza majadiliano yetu muda usokuwa mrefu. Msikilizaji, kaunti ya Machakos imeweza kugonga vichwa vya habari baada ya kuweka isolation facility kwa uwanja wa michezo wa Kenyatta inayoweza kushughulikia wagonjwa 400 wa homa ya COVID-19. Gavana wa Machakos Alfred Mutua akizungumza baada ya kuzindua kituo hicho asema hatua hiyo ilichochewa ili kuondolea hospitali ya Machakos Level 5 mzigo wa kuwa hospitali ya kushughulikia wagonjwa wa kawaida na pia kutengewa wagonjwa wa homa ya COVID-19 na pia hata kusababisha maambukizi. Kwa sasa kaunti ya Machakos imeweza kuthibitisha kisa cha mtu mmoja aliye na homa ya COVID-19, mkazi wa Mlolongo, na watu 120 wako karantini na takriban watu 1056 waliokuwa wametengwa wamepimwa na kuthibitishwa ya kwamba hawana homa ya COVID-19. Hata tunapoendelea kufuata maagizo ya Wizara ya Afya, ni bora kufahamu pia wenzetu katika nyanja zingine wanafanya nini. Tutakuwa pia tunazungumza na Wakenya wengine na hata viongozi katika kaunti zingine mbalimbali ili kufahamu wanafanya nini katika hatua, na pia huenda tukaiba mifano yao kwa upande wetu kuweza kuboresha sekta zetu ili kuhakikisha kwamba tumekuwa na ufanisi katika vita dhidi ya homa ya corona. Na hii leo basi nazungumza naye gavana wa kaunti ya Machakos Daktari Alfred Mutua. Halo.
Halo, hujambo? Nataka kuwasalimia leo asubuhi tukiwa hapa Machakos, nasema tumeamka vizuri and nafurahi sana kuwa kwa station yenu leo.
Asante sana Mheshimiwa Gavana. Na moja kwa moja kwa sababu ya muda, kwanza utaweza kunuia radhi, nimeweza kukuweka lakini ili naam, asante sana.
Hamna wasiwasi.
Kwanza kabisa tuelezee kuhusiana na hii isolation facility iliweza kuweka katika uwanja wa Kenyatta.
Sisi tulipoangalia utafiti ambao umefanywa katika ulimwengu umesema ya kwamba watu wanapoenda kwa hospitali na maradhi ya kawaida kama malaria, typhoid, mama mjamzito, umeumia mguu, wakati huo ya white blood cells zile ambazo zinapigana na ugonjwa zinakuwa very busy. Kwa hivyo immunity yako iko chini. Ukiwa mgonjwa, your immunity iko chini. Kwa hivyo ikiwa kuna COVID-19, huu coronavirus iko karibu na wewe, unaipata kwa upesi sana sababu immunity iko chini. Kwa hivyo tuliona Italy watu wengi walifariki kwa sababu hiyo, New York ilifanyika hivyo. Sisi tukaamua ya kwamba tuwatenganishe wagonjwa wa ugonjwa wa corona na wagonjwa wa kawaida, na tukasema ya kwamba itafikia wakati tukataka kujichunga, ambapo pengine hospitali zetu, unajua hospitali zetu bado zimejaa watu wanatibiwa magonjwa ya kawaida, kuna baridi wakati huu ni nini. Tutenge mahali ambapo watu wanaweza kufanyiwa mass testing na mahali ambapo wanaweza kufanyiwa isolation, wanakaa mahali kwa stadium ambapo kuna hewa nzuri, naendelea vizuri. Kwa hivyo tukasema hii stadium imekaa tu, hakuna michezo inachezwa kwa wakati huu, stadium imefungwa, tuitumie, tuifanye facility inaitwa field hospital. Tukaifanya kuwa field hospital kwa wakati huu ili kuwapima watu na wale wagonjwa tutaweza kuwa isolate hapo hapo mahali ambapo wanaweza toka nje wakakaa kwa nyasi wakatembea tembea, sio kwa kufungia ndani ya room moja.
Okay. Na gavana pia, je, hii facility inaweza kupima na pia kubainisha maambukizi ya homa ya COVID-19?
Vile tumefanya hivi, hii facility iko 200 kilometers kutoka kwa facility ya Level 5 hospital. Level 5 hospital tuko na laboratory ambayo ni ISO certified by WHO kwa one of the best facilities in Africa. Hapo tuko na ability ya kupima COVID-19. Hivi sasa tunapoongea, our lab technicians wanafanyishwa mafunzo na watu wa national inaitwa National Infection Organization, Center wako hapo, kuna National Infection Center wako hapo. Sasa tuko na mazoezi ama mafunzo ya watu wetu ndio tuanze kupima COVID-19 hapa Machakos.
Okay, na yes.
Unajua sisi tuko na bahati kwa sababu wakati nilipoingia kama gavana kuwa wa Machakos, niliamua kuinua hali yetu ya afya. Kwa mfano, tulipewa shilingi milioni 140 ya kununua magari ya kubwa, niwe na gari ya kifahari Mercedes hapo, V8 hapo. Mimi nikajiuliza, Machakos watu milioni 1.5, ilikuwa na ambulance 6 peke yake, 4 zilikuwa juu ya mawe. Akina mama wetu wakienda kujifungua wanakufa kwa barabara wakibebwa na wheelbarrow. Wazee wetu wakiwa wagonjwa wanakufa kwa barabara, watoto wanabebwa na mkokoteni. Nikasema ni aibu. Niliishi ng'ambo nikaona maisha tofauti. Mimi nikanunua second hand vehicles, nikanunua 35 million. Hiyo Land Cruiser nilinunua that day ndio bado natumia hivi sasa, second hand. Ile gari nilinunua kwa Minister Subaru ndio wanatumia mpaka hivi leo, second hand, miaka 7 down the line. Zilizobakia pesa milioni 1 na milioni 100 na kitu, nikaongezea kidogo, nikanunua ambulance 80. Hizo ambulance hivi sasa kuna ambulance katika kila ward, katika kila location. Kila location ina ambulance. Ukipiga simu unabebwa bure. Nikaimarisha hospitali za Machakos zikawa safi, hakuna wawili kulala kwa kitanda kimoja. Maternity tukaweka maji moto, tukaiboresha ikakuwa safi, tukaimprove theater na mambo mengine. Hata Machakos tuko na Machakos Cancer Center. Ugonjwa wa saratani hakuna kaunti nyingine na cancer center. Wagonjwa wetu sasa hawaendi Nairobi au mahali pengine, unakuja hapo unapimwa, unafanya pathology, ukipatikana na ugonjwa chemotherapy unafanyiwa hapo Machakos. Na unajua wanalipa pesa ngapi? Hakuna mtu analipa kitu, wanalipa ndururu. Hata ukilala hospitali ya Machakos miaka 10, miaka 5, hata ukitibiwa saratani uwe na bili ya shilingi bilioni 20 unalipa sufuri. Hiyo mimi nimejitolea. Kwa hivyo nimeongeza ambulance zingine hata 10 mpya. Kwa hivyo wakati saratani ilipotokea, mimi nilitenga ambulance 5, nikasema sio corona ilipotokea, nikasema hizi ni za coronavirus. Kwa hivyo kuna watu wa kufanya surveillance, wanaenda door to door, wako na ambulances, wako na nguo, tuko na 800 number. Tumefanya ile fumigation town zetu zote, tumepiga dawa usiku na mchana. Kwa hivyo sisi tumekuwa katika hali ya mbele ya kupigana na maradhi haya ya coronavirus.
Umesema ya kwamba hizo facilities ambazo umejaribu ku-upgrade, wagonjwa hata sasa hivi hawalipi hata shilingi moja kwa ajili ya huduma ya matibabu. Lakini kuna baadhi ya facilities kama hizi ambazo huwa zinatolewa huduma ya bure na hata pia saa nyingine charges zinakuwa chini sana, lakini pia condition ya zile vituo vya afya vinakuwa vibaya sana. Hali ya matibabu kutolewa pia level yake sio nzuri, ama quality ya matibabu pia sio nzuri. Kwa hivyo wengi wanaumia bado ingawaje hawalipi ama wanalipa pesa kidogo. Je, kwa upande wako mheshimiwa, inakuwaje?
Ukifika Machakos unapigwa na bumbuazi. Kwa sababu utafikiri ya kwamba facility zetu ni private hospital. Sisi tumeziimarisha, zote ni safi, zote ni safi, ziko sawa kabisa. Na ukiziangalia pia tumeandika wahudumu wengi, nimeongeza 800 nurses, tumeongeza madaktari na wengine clinical officers zaidi wengine 300. Kwa hivyo Machakos tuko mbele kabisa. Ukija Machakos level 5 utafikiri umeenda Nairobi Hospital, utafikiri umeenda Aga Khan, umefikiri utaenda hizi hospitali ambazo unalipa pesa nyingi. Kwa hiyo tumeziimarisha. Mimi kazi yangu ni kutetea mwananchi wa chini na kusema kwamba we can have a good life. Unakumbuka wakati corona ilipoanza nilisema ya kwamba ni ugonjwa mzuri kwa sababu sasa umewafunza hawa wadosi wetu ya kwamba ugonjwa huu haujui maskini ama tajiri. Sasa hakuna kwenda India, sasa hakuna kwenda Japan, hakuna kwenda ati Washington DC, hawakutaki huko. Kwa hivyo kama hukutengeza hospitali hapa Kenya, basi utakufia tu hapa hapa Kenya.
Okay. Na daktari, katika kaunti yako kulikuwa na mgonjwa mmoja ambaye alithibitishwa kwamba yuko na homa ya COVID-19.
Ndio.
Hii isolation facility kwanza alihamishwa katika hiyo hospitali, katika hiyo facility mpya, na pia hali yake kufikia sasa inakuwaje?
Huyo mgonjwa Ndio wakati tulipata ripoti tulikuta kwamba alikuwa ameenda hospitali, anafanya kwa kampuni ambayo imeweza kumlipia insurance yake, yuko kwa private hospital Nairobi.
Okay.
Kwa hivyo kitambo tupatie ripoti, alipatikana akiwa na ugonjwa katika hospitali hiyo, alianza kuugua, akaenda hospitali hiyo huko Nairobi, akapimwa, akakutana na ugonjwa, kwa hivyo hakuruhusiwa kutoka, kwa hivyo yuko huko.
Okay.
Lakini sisi tuko tayari, tuko na ventilator 10, tunanunua zingine 10 ziko tayari na hizo zimetosha. Tuko na isolation ward ambazo tumeziweka katika kila sub county. Tuko tayari. Corona ikija basi tutapigana nayo.
Okay. Na kaunti ya Machakos pia mheshimiwa imekuwa marked kama moja wapo ya COVID-19 hotspots, na pia vile vile umeweka isolation facilities ya watu 400. Je, hii inamaanisha kwamba projections ama makadirio ya maambukizi ni zaidi ya hapa, na utaweza kukabiliana nao namna gani?
Sisi tumefanya, tumesema kwamba hatutangojea mpaka kiumane ndio tujipange. Sisi tumejipanga. Tukaweka hii hospitali ya Machakos University, tukaweka Machakos Stadium, tukaweka zingine katika harakati ya kujipanga kwa mbele. Na tunaona iko hotspot kwa sababu tuko karibu sana na Nairobi, tuko na main highway ambapo watu wanaweza leta ugonjwa na nini na nini. Kwa hivyo sisi tunajikinga kabisa, na tunaelimisha watu wetu, tunawaambia vaa mask, jikinge, fanya hivi na hivi, na so far so good, lakini tuko tayari.
Okay. Mheshimiwa, jana Machakos County COVID-19 Emergency Committee ambayo inajumlisha county na national, maafisa kutoka ngazi ya national na hata pia county na hata pia viongozi wa kisiasa ambao wameweza kuchaguliwa, waliweza kutoa maamuzi hapo jana ya kwamba hakutakuwa na malori na trucks ambazo zitaruhusiwa kusimama katika kaunti ya Mombasa. Vituo ambavyo wataruhusiwa kusimama ni kama watakwenda katika vituo vya kujazia mafuta, na wataruhusiwa kwa katika kipindi cha dakika 30 peke yake. Alafu hawaruhusi kukaa hapo zaidi. Alafu pia kuna huu uamuzi ya kwamba hakutakuwa na usambazaji wa bidhaa kama vile pombe na products zingine zozote za alcohol katika kaunti ya Mombasa kuanzia kesho, kuanzia hii leo itakuwa. Nini labda kilichoweza kupelekea kuchukua hatua kama hii, na unaona itakuwa inazaa matunda ama itakuwa na natija?
Shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba hawa madereva wamekuwa kawaida kwa miaka mingi wanalala Mlolongo, wanalala Chumvi hapa katika Machakos County. Kuingia kwa Machakos na kutoka kwa Machakos kwa Mombasa Road ni kilomita 40 peke yake. Tukaona ya kwamba wametusumbua sana. Ripoti ya polisi inasema ya kwamba hawa madereva wamekuwa pale wakiandamana na wasichana usiku, wamekuwa wakizunguka usiku, kwa hivyo hata watii quarantine, wamekuwa watii curfew, imekuwa shida sana. Na tumeona ya kwamba tabia yao imeongeza shida katika kaunti ya Machakos, kwa sababu hata baa zingine zinafunguliwa. Kwa hivyo tukasema ya kwamba wache waje mafuta wapite, waendelee, kwa sababu hawajarekebisha tabia yao. Na tunaona ya kwamba watatuletea maradhi ama wataweza kuambukizana haya maradhi wakiwa na hiyo tabia yao mbaya ya usiku. Jambo lingine ni kwamba ukweli wa mambo, na lazima tuseme ukweli, hakuna town ya Machakos imekuwa ambapo baa haifunguliwi. Wakati Rais Uhuru Kenyatta alisema baa zifungwe, hapo kweli ni kwamba baa zimekuwa zikifunguliwa. Watu wanajifungia ndani, wanakunywa kama kawaida kila siku. Town zetu zote watu wamekuwa kinywa usiku na mchana. Asubuhi wanalitoa stock nyingine, wanaendelea na hiyo tabia. Kesho yake stock nyingine inaletwa. Tukakuta ya kwamba polisi wetu wana kazi nyingi, wanaangalia mambo ya traffic kwa wakati huu, wanaangalia mambo ya kwenda kufanya surveillance, wanawachunga watu wa quarantine wasitoroke, waweko road block, watu wasivuke mahali hawapasi kupita katika ile lockdown tuko nayo, wanaangalia uhalifu. Hawana saa, hatuna wanachunga curfew, hatuna askari wa kutosha wa kufanya mchezo wa paka na panya, kufunga baa kila mahali. Unafunga hapa leo, wanafungua pengine. Umeona? Kwa hiyo tukasema nyoka unamkata kichwa. Kwa sababu hawa wanakunywa usiku, wanakunywa mchana, kesho yake supply mpya inakuja. Basi tukate supply. Kama hakuna supply, baa hazitafunguliwa, hakuna pombe, watu wakae nyumbani. Watu wajikinge, kwa sababu tuliingia hizo baa tukakuta wengine wamelaliana, wako hapo, wako na tabia mbaya. Tukajua ugonjwa ukifika hapa basi itakuwa hotspot, tutaisha sisi wote. Tukasema out of public interest, kwa wakati huu ndio watu wapate nidhamu, tumekata pombe isije Machakos County. Pombe sio chakula, ukataka kunywa pombe hauwezi kufa. Watu wanafungwa wanapelekwa jela, unakuwa mgonjwa unalala hospitali, haupewi pombe, unapewa chakula na maisha yanaendelea.
Watu tutakula raha baadaye, watu watakunywa pombe baadaye, lakini afadhali kunywe pombe ukiwa hai badala ya kuendelea kungojea uwawe na ugonjwa.
Okay, asante sana mheshimiwa. Na ulipokea tani 400 za sanitizer kutoka kwa serikali kuu. Je, hizi zilikuwa za umma?
Tumezipokea nyingi, na pia sisi wenyewe tumenunua zetu, tumepatia watu wetu, tumeweka maji, mitungi ya maji kila mahali. Tunajichunga katika hali ya kupigana na hali ya shida hii na kuokoa mwananchi hapa Machakos.
Okay. Na labda nikisoma ujumbe kwa haraka haraka, kuna baadhi ya wasikilizaji wetu ambao waliweza kushiriki baada ya kuwataarifu ya kwamba nitakuwa na mazungumzo na wewe. Kuna mmoja hapa anasema ya kuwa anauliza mbona alifikiria kuhusu maternity ward zipanuliwe ili kunufaisha kina mama miezi 9 ama 10 ijayo badala ya kutufikiria sisi wenye dhiki. Tumeacha shughuli zetu kujiepusha na maambukizi, na unadhani watu wanalala tu kucha kutwa wakati kuna watu ambao sasa hivi wana matatizo.
Hiyo ilikuwa tunatania tu. Kwa tunatania tunasema watu wakae nyumbani.
Yes.
Unajua sasa hata watu wengine watoto wanauliza mama, ala, kumbe kwani baba siku hizi anaishi na sisi? Sababu watu wamekuwa kuwa nyumbani, tunafanya kazi usiku na mchana. Tulikuwa tunatania tu. Jambo ni kusema kwamba lazima tukuwe tunafikiria, we must think ahead. Unakumbuka nilipoongea kuhusu China juzi? Nikauliza ni kwa nini watu wetu bado wanadhulumiwa. Unajua China mimi nimeangalia kwa mara mbili. Jambo la kwanza ni hili, sisi kule China kuna racism against watu wetu. Kwa sababu sisi ni maskini. Sisi ni maskini kwa sababu Waafrika tunadharauliwa. Tumeambiwa ya kwamba tuna bara ambalo lina mali nyingi, rasilimali, watu wanaweza kufanya kazi, lakini viongozi ambao tumekuwa tukiwachagua ni viongozi wa siasa, sio viongozi wa maendeleo. Unanipata? Hao ni wanasiasa, sio viongozi. Kwa hivyo wanatudharau. China ile iron ore wanayotumia kwa factory zao, mineral wanatengeneza simu zao zinatoka Afrika. Sisi Afrika hatuwezi hata kujitengenezea simu. Sisi Afrika tuna import kila kitu. Japan wana import iron kutoka Kenya. Wana import rubber kutoka Japan au kutoka Ghana. Wanatengeneza gari ya Toyota Land Cruiser wanatuletea hapa. Unaona? Kwa hivyo sisi wa Afrika tujue ya kwamba wakati huu tuangalie ni akina nani ambao ni viongozi ambao watatuondolea umaskini, sio wanasiasa. Jambo la pili ni hili. Wakati Marekani wako na mtu mmoja ametekwa nyara, ama unasikia Israeli ama nchi ya Arabuni mtu ametekwa nyara, wanatuma majeshi yao yote kumwokoa mtu mmoja. Wanatuma ndege, wanatuma meli kuokoa mtu mmoja. Kwa sababu wanasema the life of one American is important. Kule China tunadharauliwa kwa sababu sisi tumeonyesha kwamba the life of Kenyans is not important. Kwa hivyo kama nchi yako ikujali, kwani wale hapo watakujali kweli? Hawakujali. Mimi ningekuwa pale kile kiti kikubwa hivi sasa, ningetuma zile ndege zetu za Kenya Airways kwa hapa Dreamliner ziko packed, Jomo Kenyatta zifanyi kazi sasa. Tuweke mafuta marubani waende pale, wale ambao si wagonjwa waingizwe ndani ya ndege warudishwe hapa nyumbani. Hata kama tutaweka kwa National Park, wakae hapo quarantine ya 30 days, bado wako nyumbani. Tukifanya hivyo hata hicho zitasema kweli hawa watu wanawajali watu wao, tuwape heshima. Tuwape heshima. Lazima tufikie mahali nchi yetu tuwe na viongozi ambao wanaongea kwa niaba ya sauti ya wanyonge. Sio kila wakati ni matajiri. Na kuambia kabisa, ingekuwa ni magavana weko hapo, ingekuwa ni ma MP, ingekuwa ni maseneta ama majaji, ingekuwa ni wakubwa wa serikali walikuwa wamekwama China, tungetuma ndege mara moja chap chap, ingekuwa amesharudishwa. Lakini kwa sababu ni mwananchi wa kawaida ameenda kujitafutia unga, kwa sababu hapa nchini uchumi umelegea chini, hakuna mtu anayemjali. Ndio tunasema we must have a revolution in this country. We need leaders who care about our people. Na sisi wananchi lazima tuerevuke, tujue ya kwamba maisha ni haya haya, hakuna mengine. Lazima kiongozi anijali mimi, sio tu kusema tunampigia tu kuna wewe.
Okay, asante sana mheshimiwa. Alafu swali lingine la mwisho ambalo nataka nikuulize, umezungumzia kwamba ungefanya kila unaloweza ili kuhakikisha kwamba Wakenya watakuja hata kama karantini wataketi. Tukizungumzia karantini kwa hivi sasa kuna tatizo. Kama jana tumeona idadi kubwa ya watu wakitoroka katika karantini kule Nairobi, na inadaiwa ya kwamba hali ilivyo katika vituo vya karantini sio ya kupendeza. Alafu pia wengine wanalazimishwa kulipa ada ya kuweza kukaa karantini wakati hawana uwezo wa kufanya hivyo. Je, unalizungumziaje hili, Governor?
Unajua hata mimi sielewi kwa nini, kwa sababu hawa watu walikuwa wameenda ng'ambo, wengi walikuwa wameenda kufanya biashara, wengi walikuwa wameenda kuona familia zao, hawakuwa wanajua corona inakuja. Nchi ya Australia kwa mfano inawalipia watu wao wale wako quarantine wakae hapo. Nchi zingine za Marekani, za Uropa zinawalipia watu wao kwa sababu ni nchi tajiri. Unajua mwaka Jomo Kenyatta aliaga dunia tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1978. Wakati huo Kenya ilikuwa tajiri kuliko Malaysia, Singapore, South Korea na hizo tiger economies. Hivi sasa South Korea inatengeneza gari inaitwa Hyundai. Inatengeneza ndege. Singapore inatukopesha pesa. Ni tajiri kabisa. Hao huko wanawalipia watu wao wakiwa quarantine. Hapa Kenya tukashika siasa, uongozi wa wanasiasa, sio uongozi wa watu ambao wanaweza badilisha maisha yetu. Kwa hivyo sisi tujue ya kwamba mateso tunayopata hivi sasa, watu kutoroka KMTC nini, ni fimbo yetu tunajipiga kwa sababu ya vile tunawachagua viongozi. Kwa hivyo nawahimiza watu wangu wa Pwani, tafadhali tuanze kufikiria, je, tutaweza kuimarisha hali yetu ya maisha kivipi ndio tuweze kusonga mbele na kuwachagua viongozi kama sisi ambao tunafanya kazi ambayo inafaa.
Asante. Okay. Asante sana. Ujumbe wa mwisho ambao ungependa kuambia watu wa Pwani, mheshimiwa?
Mimi nataka kuambia kwamba tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja. Wakati huu ni wakati wa kujifikiria kama Kenya tutaendelea na hizi shida mpaka lini? Hii shida iko leo, kuna janga lingine litakuja. Uongozi uko kivipi? Namshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Joho, amefanya kazi nzuri pale hapo Mombasa. Mimi nimefanya kazi nzuri hapa. Tunaonyesha kwamba unaona wale wanasiasa wa kawaida wamenyamaza, wako wapi sasa? Wamenyamaza kwa sababu ni wanasiasa, sisi ni viongozi. Na mimi nataka kuambia kwamba wengi wamenipigia simu wakaniambia, Mutua, simama 2022 uwe rais wetu, tutakupigia kura. Kama nyinyi mtaniunga mkono, mimi nitasimama nibadilishe Kenya yetu, ndio tuache kudharauliwa, ndio kila mtu awe na shilingi kwa mfuko, ndio mama anaishi nyumba vizuri, ndio vijana wa miaka 20 waendeshe gari zao kama wazungu vile wanavyofanya. Kama vile tunasema kwa chama changu cha maendeleo Chap Chap, inawezekana na itawezekana. Mwenyezi Mungu anatupenda, tuko na nchi nzuri, lakini sisi wenyewe ndio tumejinyima uongozi kwa kuwachagua wanasiasa na kuunga mkono wanasiasa, sio viongozi wa kutuletea maendeleo.
Asante. Asante sana mheshimiwa kwa wakati wako, nikutakie kila laheri.
Nimesema asante, na mkitaka tuendelee kuongea basi nifuate kwa Twitter @Dr. Alfred Mutua, kama una Twitter msikilizaji, ama kwa Facebook Dr. Alfred Mutua. Tuendelee kuongea kuhusu haya mambo ya kuokoa nchi yetu, tuishi maisha mazuri, na corona tutaipiga na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu.
Amina. Asante sana, uwe na siku njema.
Shukran.
Msikilizaji, umeweza kumsikia huyo Daktari Alfred Mutua ambaye ni gavana wa kaunti ya Machakos. Tumeweza kuzungumza naye kuhusiana na mchakato mzima wa kuweza kukabiliana na homa ya COVID-19 ama janga la corona katika taifa la Kenya, na hata pia mikakati ambayo anaofanya katika kaunti yake ili kuweza kuhakikisha kwamba vita dhidi ya corona vimekuwa na ufanisi. Mimi niseme asante sana kwa wote ambao wameweza kushiriki kufanikisha kipindi hiki. Nasema asante kwa muda wako, na hata wewe uliyetegea redio na kunipatia muda wako pia nasema asante sana kwa sikio lako. Naitwa Dalila, Mungu akitujalia hapo kesho, kutoka kwangu mchana mwanana.
Pwani.